Shirika inatayarisha na kutekeleza sera za kifedha, vile vile inafanya tafiti mbalimbali za kibenki kuweza kuzishauri serikali zetu kwa masuala ya kibenki na kifedha. Tunafanya tafiti nyingine mbalimbali za masuala ya kilimo, na kama sasa hivi tuko katika zoezi la kufanya utafiti wa upatikanaji wa vyakula, kwani tunajua kupatikana kwa chakula ikiwepo cha kutosha kutapunguza mfumuko wa bei, na hiyo ambayo ni lengo kubwa la Benki Kuu ni kupunguza mfumuko wa bei. Shughuli nyingine ni shughuli za huduma za kibenki kutumia mabenki ya biashara. Nje pale tunatoa huduma zetu kupitia benki za biashara. Kwa huku Pemba tuna kituo cha kusambaza fedha Safe Custody Center, ambapo kinafanywa na PBZ kwa niaba ya Benki Kuu. Tunafanya vile vile shughuli za kusimamia mabenki, na shughuli nyingine tunaifanya ni ya kuuza dhamana za serikali kwa niaba ya serikali. Dhamana hizo ni za treasury bills na treasury bonds ambazo zinaisaidia serikali kupata pesa pale inapokuwa na nakisi hadi pale itakapoweza kukusanya kodi zake wenyewe, lakini wakati hivyo hivyo inaisaidia na Benki Kuu kupunguza mfumuko wa bei. Kwa ufupi, hizo ni kazi zetu Benki Kuu. Karibu sana. Mimi naitwa Mansuri Abdullah, ni meneja fedha na utawala.
Asante sana, mimi niwashukuru sana BOT kwa uwepo wenu. Hii ni mara ya tatu mfululizo na nikitembelea maeneo haya kwenye maonesho yetu, naona mnakuwapo mnashirikiana na watu wetu wa kilimo. Hongereni sana. Hilo inaonyesha mashirikiano makubwa sana kati ya serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba wote ni kitu kimoja. Mimi niwaombe tu endeleeni kutoa elimu kwa wananchi wetu namna gani ya kudhibiti ama kuhifadhi fedha zao. Lakini pili, niombe tu kwa kutumia taaluma zenu na tafiti mlizofanya, watu wa kilimo wanakuwa wanahitaji mikopo na wanaenda kukopa, lakini kwa bahati mbaya wakati mwingine riba inakuwa kubwa. Nimeona juhudi zenu, nyinyi mmeweka fedha kwenye benki za biashara, nimeona juhudi zenu mmepunguza nyinyi riba, lakini kwenye benki za biashara baadhi yao bado hazijashughulikiwa na actual kilimo, upande wa kilimo ishuke kabisa ile riba, kwa sababu kilimo ni biashara ya kusubiri, sio kwamba leo unaenda kuuza unapata faida, pengine miezi kadhaa ndio unaenda kuvuna na kupata faida. Lakini ole ni ole, niwashukuru sana na tafiti zenu zile ambazo mnafanya, basi matokeo ambayo tunapata kwenye tafiti tuwaeleze wananchi wetu waweze kujifunza, na endeleeni kushauri serikali yenu, serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar, kwa maendeleo yetu na kupunguza gharama za maisha, kwa sababu tunajua watu wetu, uchumi wetu ni kwa mtu mmoja mmoja haujakaa vizuri sana, lakini nyinyi wataalamu tusaidie kupunguza gharama za maisha, waweze kukua kiuchumi kwa mmoja mmoja, na kama ulivyosema kupunguza uwepo wa mfumuko wa bei. Lakini washukuru na niwapongeze sana. Mwaka jana tumepata sifa kubwa sana nchi yetu ya Tanzania chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Tanzania imekuja sasa kuwa hub ya kulisha East Africa na SADC. Hii ni utafiti ambao mlifanya nini mkatushauri. Sasa tunaona uwepo na upatikanaji wa chakula ndani ya nchi yetu. Nchi za jirani zote zinakuja Tanzania, mfano Kenya, Uganda, Burundi na Zambia, wanachukua chakula nyumbani kwetu. Hii ni matokeo ambayo mmeyafanya nini. Kwa hiyo mimi niwape moyo, endeleeni kusaidia serikali yenu kufanya tafiti mbalimbali, yale ambayo mmeyabaini mtushauri serikali tuyafanyie kazi ili kuweka maisha ya wananchi wetu yawe katika mazingira salama na kuweka nafuu ya maisha ya kila siku. Hongereni sana.